The Bantu, The Bantu.
Kwenye 911 tunakuwa na ugeni, eh? Yes, na ugeni wetu tayari umefika hapa. Leo tuko na Prata Katumwa, yeye ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilala. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za majukumu?
Nzuri, habari ya kazi?
Salama kabisa.
Ilala oye!
Ilala oye.
Oye.
Habari za Chama cha Mapinduzi.
Unaposema Ilala oye, tayari unakuwa unamaanisha Chama cha Mapinduzi, na ukisema Ilala, Ilala ndo Dar es Salaam.
Chama cha Mapinduzi.
Okay.
Kwamba unataka kuniambia kwamba Ilala yote ni Chama cha Mapinduzi au?
Mimi naamini hivyo. Sasa kama wapo wengine sijui ni wa chama gani, lakini mimi naamini hivyo
Kwa maana ya wingi ule.
Aha. Wingi.
kwa maana ya wingi, lakini kwa maana ya huduma inayotolewa na Chama cha Mapinduzi.
Karibu sana.
Kidogo kidogo madam, natamani kupata historia kako kafupi tu. Unajua wanawake si wengi hivyo kwenye nafasi za uongozi kwenye Chama cha Mapinduzi na hata serikalini vile vile.
Yeah.
Unajua huko nyuma tukotoka kidogo kuwa wengi kama ambavyo iko sasa. Kidogo unaweza kutupitisha kwenye hiyo safari yako ilikuwaje kuwaje mpaka leo ni katibu wa chama wilaya? Tena si tu wilaya, wilaya mjini.
Dar es Salaam
Dar es
Wilaya nzito
yenyewe.
Salaam.
kabisa Ilala.
Ilikuwaje kuwaje?
Asante sana. Kwa kweli historia yangu inaanzia mbali sana.
Naam.
Nimeteuliwa kuwa katibu wa Umoja wa Vijana wa CCM mwaka 1997. Kwa hiyo
Kimya na mwaka mmoja tu tokea amezaliwa.
Na miezi 6.
tayari hapo nikateuliwa kuwa katibu wa vijana wa wilaya. Sasa nikiwa katibu wa vijana wa wilaya, nimefanya wilaya mbalimbali na mikoa mbalimbali.
Okay. No.
Okay.
Mpaka nafika Ilala, nafikiri ni kwa ajili ya utendaji wangu. Mimi kama mama wameniona wakasema sasa basi inatosha, ngoja tu kupeleke Ilala. Ni kwa ajili ya utendaji, kujituma, uadilifu na upendo wa kazi yenyewe ninayoifanya, kwa sababu ninapokuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi nina amani, nina furaha na ninaipenda kazi yangu.
Okay.
Kwa hiyo tokea hiyo
Umesema okay.
7.
97 ukuwahi kutoka kwenye uongozi mpaka leo tunapozungumza, ama hapa katikati kidogo?
Sijawahi. Nimekuwa katibu wa vijana wa wilaya, nimekuwa katibu wa vijana wa mkoa, mpaka kuja kuteuliwa kuwa katibu wa chama wa wilaya sasa.
Aise, hongera sana.
Miaka hii 26 hii ambayo umehudumu kwenye nafasi mbalimbali, unaionaje hivi sasa?
Ndio.
Yaani ukitazama ulipotoka na ulipo mbele unakuonaje?
Kwanza sijahudumu kwenye nafasi mbalimbali. Ni nafasi hiyo hiyo moja, ila vituo tofauti na mikoa tofauti.
Yeah. Ya, hiyo moja, okay. Tofauti, yeah.
Kiuhalisia au kimtazamo kawaida, nilikuwa katibu wa vijana wa wilaya. Kadiri miaka inavyoenda, chama kinazidi kupiga hatua mpaka tulikofikia sasa. Kwa hiyo nimepitia maeneo mengi, na niseme kutokana na swali lako kwamba kwa sasa kwa kweli tunaenda vizuri zaidi kuliko kule nyuma tulikotoka. Ndio.
Na mimi natamani kujua tu, nikurudishe nyuma kidogo experience yako hiyo mwaka 1997, kwa sababu enzi hizo nafikiri wanawake hawakuwa na mwamko ile sana kwenye upande wa siasa.
Ndio.
Labda ugumu ulikuwa umeupata wapi mpaka sasa hivi unaona kidogo mambo yamebadilika?
Ni kweli. Mimi wakati nateuliwa kuwa katibu wa vijana wa wilaya mwaka 97, kwanza nilikuwa PS wa wilaya Bukoba mjini, nikiwa PS wa chama.
Okay.
Kwa hiyo siku ilipokuja barua yangu ya uteuzi, kwanza nililia, nikaenda kwa katibu wa mkoa nikasema hiki ni kitu gani?
No.
Mimi hii siwezi, hii sitafanyaje, nitaweza?
Nitaweza.
Kwa kweli alinipa moyo, nikawa nashangaa. Kwanza umefanya fanyaje mimi, kwa sababu yeye ndiye aliniletea barua. Barua ilikuwa inatoka makao makuu Dar es Salaam, lakini mimi kwa vile yeye alinikabidhi, nilimuuliza imekuwaje mimi?
Okay.
Kwanza mimi nitaanzaje? Kwanza hapo nilikuwa bado binti.
No.
Nikawa najiuliza nafanyaje, akasema ulivyokuwa unafanya hiyo kazi, tumeona utendaji wako wa kazi, tumeamua tukupandishe, tunajua utaenda vizuri na vijana.
Okay.
Okay.
Kipindi hicho kwa kweli ulikuwa ukipewa barua kwamba umeteuliwa, kwanza unajiuliza, mimi nilijiuliza hivi ni mimi?
Au wamekosea?
Sikuamini.
Oh.
Au jina langu limekosea.
Usikute kuna mtu mwingine huko kama mimi jina.
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo baadaye ukazoea sasa.
Nikazoea na nikaenda vizuri sana.
Changamoto za ule, yani labda watu yani hawakuoni unafaa kwa sababu labda ni mwanamke na nini, haukukutana nazo enzi hizo?
Nilikutana nazo sana. Kwanza walikuwepo, sisi tuna wajumbe wa kamati ya utekelezaji ambao walikuwepo huko nyuma. Sasa mimi nakuja kuteuliwa kuingia na mimi nikiwa mwanamke na wao walikuwa ni wanaume.
Kwanza malalamiko mengi yalienda, inakuwaje? Kwanza huyu ni binti, huyu ni mwanamke, hawezi wilaya, hawezi nafasi, nahitaji wanaume.
Aha.
Kwa hiyo yale maneno mwanzoni yalinikatisha tamaa.
Aha.
Nikaona wanayoyazungumza ni kweli, lakini nawashukuru viongozi na watendaji wenzangu walinitia moyo, wakasema wewe nyanyuka, usisikilize hayo maneno, fanya kazi.
Mm.
Na kweli nikasimama nikafanya kazi. Matokeo yake sasa wale ambao walikuwa wananibeza kwamba huyu mwanamke ataanza, wakaanza tena.
Mhm.
Oh oh.
Huyu anakuwa mkali, anatupeleka spidi, aondolewe hapa, wapelekwe wilaya nyingine.
Yeah.
Nikajiuliza, mwanzoni nilikuwa naonekana sifai, lakini sasa hivi nageuziwa, naambiwa ni
Sasa mnataka
Wamepitiliza
mkali.
nifanyeje?
Unajua ukiuliza watu wengi kwenye kazi ambazo wanafanya unakuta hawatamani familia yake ama watoto wake waje huko kwa sababu labda maybe ameona mambo mengi labda ambayo hayaendi vizuri. Mfano mimi mwanangu sitamani awe kwenye tasnia hii, natamani awe kwenye tasnia nyingine. Na kuna hiyo mambo kwa sababu labda umepitia kwenye vitu vingi ambavyo vinatisha. Wewe familia, mfano binti yako, unatamani aweze kuingia huku ama kushuhudia mtu wa familia yako anaingia kwenye mkondo ambao umepita wewe kwenye siasa?
kwenye siasa.
Kwanza nizungumze kwamba hakuna maisha bila siasa.
Okay.
Maisha ni siasa.
Lakini kwa upande wetu sisi wanawake, kwa kweli sitamani mtoto wangu nimuombe.
Mm.
Kwa sababu gani?
Mm.
Inabidi uwe na kifua, lakini pia kumbuka tunatumia moyo na moyo unatumia damu.
Mm.
Moyo mashine.
Yapo mambo yanakuja
Yeah.
Mazito.
kwanza sisi wanawake ukiwa kwenye siasa mpaka leo hii huo mfumo dume bado upo.
Yeah.
Unaambiwa wewe mwanamke malaya.
Kinamna fulani. Oh.
Ukiwa kwenye siasa unaonekana wewe ni mtu tofauti,
Muuni kiruka njia.
Na jamii ya kawaida.
muuni kidogo tu labda, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo yakikukuta kama ujawa na moyo wa kustahimili, kwa kweli unaweza ukaharibikiwa.
Yes.
Kwa hiyo mimi napenda sana siasa na siasa iko kwenye damu yangu, lakini kutokana na yale mapitio ambayo mimi nimepitia, namhurumia sana binti yangu, nasema huyu akija huku sidhani kama ataweza kustahimili kama mimi.
Mm.
Asubuhi.
Eh.
Ndiyo.
Natamani kujua pia kwa maana kama umezungumza mwanzoni 97 hiyo ulikuwa ni binti mdogo ndio umeingia kwenye siasa, bila shaka bado ulikuwa hujaingia kwenye masuala ya familia na ndoa na mengine.
Ni kweli.
Wakati unaingia ilikuwaje? Kwa sababu bahati mbaya pia tuna watu, unajua siku hizi wanaume ukitaka kumuoa kimi basi unamwambia aache kutangaza.
Mm.
Mm.
Sasa kwa siasa huko nafikiri ndo hatari zaidi kwa bwana mimi nataka nikuoe lakini bwana utaacha siasa.
Mm. Mm.
Ilikuwaje mapokeo wakati ule na mchumba wako?
Uzuri pia mwenyewe alikuwa mwanasiasa.
Oh.
Okay.
Lakini kwangu mimi na kwake yeye
Aha.
Naam.
tulikutana na vikwazo. Kule wanamwambia haiwezekani ukaoa huyo binti kwa sababu ni malaya, yuko kwenye siasa.
Siasa.
Yeah.
Na yeye na mimi pia nikawa naambiwa wanaume ambao wako kwenye siasa ni malaya, kwa hiyo nisikubali.
Oh.
Lakini watu mnapokuwa mmeelewana, mmekubaliana, na wote tulikuwa kwenye sekta moja, kwa hiyo tuliweza kuishi tu vizuri,
Yeah.
Yeah.
ingawa sasa hivi ni marehemu.
Oh.
Namwombea kwa Mungu, Mungu
Pole.
Pole sana.
amweke mahali pema peponi.
Kabisa. Unajua pia wanasema Kiswahili kwamba lisemwalo lipo, kama lipo huenda laja ama tulitegemee.
Amina, amina.
Kwa nini huku inaonekana kama picha yake sio nzuri kwenye siasa? Watu wanaona kama watu wa huku labda wana milengo isiyo sawa. Ni kwamba haya mambo umekuwa unaona kwamba kweli yapo ama yanaonesha picha kama yapo hata kama hayapo?
Mimi niseme hili sio kwenye siasa peke yake.
Mm.
Sasa hivi ni kila sehemu.
Yeah, ni kweli.
Na haya mambo ni nadharia tu.
Mm.
Mara popote mtu akiwa nje anatafsiri vibaya watu walioko ndani.
Mm.
Mm.
Kama wapo ni kweli, na siwezi nikasema waoni kwamba wapo, wapo, lakini wapo kama wengine walioko sehemu nyingine.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ni tabia ya mtu na ni style ya mtu mwenyewe.
No.
Kwa hiyo inategemea ni mtu mwenyewe yukoje. Siwezi nikasema wapo au wapo, lakini hapa ni kila sekta, ni tabia ya mtu.
Tabia.
Kuna mtu hata kama yuko sijui idara gani, lakini kama tabia yake ni uhuni,
Hawezi
Ataifanya huko.
ataendelea kuwa muuni tu.
kuacha. Mm.
Hata kwenye nyumba za ibada kuna wauni.
Lakini kama hata kwenye nyumba za ibada, hata mapadri, hata masista,
Course.
Kuna watangazaji pia na wenyewe pia.
hata tunawasikia wapo. Kwa hiyo hiyo ni tabia ya mtu.
Kama sisi ambavyo tunasemekana bwana wanaume ambao tuko kwenye media ni malaya.
Kweli ni kila mahali.
Lakini ni kweli.
Kweli. Ingawa kweli kuna wengine kweli, wengine kama ndo hivyo. Wenyewe vizuri sana.
Amesema ni tabia ya mtu, yes.
Yeah.
Tabia ya mtu ya.
Natamani kujifunza kitu kwako madam. Kipindi hicho unasema wakati uteuzi unakuja mara ya kwanza kabisa ukashtuka.
Ndio.
Unaonaje siku hizi? Siku hizi naona kama vijana wengi wanajilengesha kwenye teuzi. Kujikomba komba hivi, kusifu sifu hivi nionekane na mengine, we
Kinamna fulani.
Ndo anaonekana akisifu ndo anafanya kazi.
kidogo inaonyesha kwamba ulikuwa tofauti, wewe ulikuwa unapiga yeye alikuwa anapiga zake kazi tu kawaida, uteuzi wapo umekuja.
Vitu vinakuja venyewe.
Yeah. Unaiona hiyo changamoto siku hizi?
Na hili niseme sio kwenye siasa peke yake, mara popote pale.
Mm.
Sasa hivi kuna tatizo la ajira au wimbi la ajira kila sehemu.
Kwa hiyo mtu anapopata mahara inabidi apashikirie, sio kwenye siasa peke yake.
Kweli kweli.
Yeah.
Hata kwetu sasa hivi kweli vijana wengi wanatamani na wanakuwa wanafaa, lakini sasa unamchukua nani, unaacha nani?
Yeah.
Sasa inabidi kila mtu aonyeshe jitihada zake. Sasa katika kuonyesha jitihada zake ndio nachokisema sasa kwamba kuna
Ndo picha hapo.
Kujikomba komba.
wanaokomba nini, lakini mtu anakuwa anatafuta ni eneo gani ili aweze kukubalika na awepo.
Tajiri mwipoa.
Kwa hiyo haikukeri hiyo. Hiyo haikukeri madam.
Ainikali kwa sababu mtu anakuwa anatafuta riziki
Anajitafuta.
Ya kinamna yake.
kinamna yake, anaona atoke vipi, kwa hiyo
Anapambania ugali. Yeah.
Yeah.
inakuwa ni staili yake na yeye ya kutoka.
Okay.
Okay.
Lakini siku hizi kidogo mambo yamebadilika kulinganisha zamani, hiyo wakati unakutana na mambo ambayo ulikuwa unaamini kabisa kwamba inawezekana hiki kinatokea kwa sababu mimi ni mwanamke. Zama hizi zimebadilika, tunaye Samia mfano ni rais mwanamama wa kwanza, sehemu tofauti unajua.
Speaker tuna
Tumepata maspika pia wanawake, huyu ni wa pili ambaye tuko naye na viongozi wengine wakubwa. Unaiona hiyo hali ambayo umeita mwanzoni kama mfumo dume pia ikipungua kadri ambavyo miaka inazidi kwenda?
Sawa, kwa sasa hivi mabadiliko ni makubwa sana, lakini kwa kadiri dunia inavyoenda, hata yule ambaye bado alikuwa na mfumo dume inabidi abadilike.
No.
Kwa mfano hapa Tanzania hakuna mtu aliyekuwa anafikiria kwamba kuna siku tutakuja kumpata rais mwanamke,
Kweli.
Kabisa.
na wengi walikuwa wakiona wanawake kwamba ni kiumbe dhaifu ambaye hawezi lolote, lakini kupitia kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, tangu aingie madarakani, sasa hivi tunaenda mwaka wa tatu, ni muda mfupi sana.
Mm. Mm.
Kwanza mkumbuke ameingia madarakani hakuwa hajajipanga kuwa rais, ni kwamba hiyo ilitokea na katiba ya nchi yetu ikamruhusu kwamba sasa anapotoka rais akafariki, anayefuata ni makamu.
Mm. Yes.
No.
Kwa kweli nichukue nafasi hii kumpongeza sana na kumshukuru.
Mm.
Mimi naamini inawezekana hata kama angelikuwa mwanamume angelishindwa, lakini kwa Mama Samia amesimama.
Mm.
No.
Mm.
Kwanza mimi mwenyewe najivunia kuzaliwa mwanamke, lakini kupitia ujasiri wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amenipa ujasiri, ninampenda, nampa big up kwa sababu ameweza ile nafasi, ameitendea haki.
Mhm.
Na ninafikiri sio Tanzania peke yake,
Okay.
Kabisa naam.
kuna nchi zimewahi kuwa na marais. Kwa mfano nakumbuka kama sio Malawi, waliwahi kupata mwanamke, lakini sidhani kama aliperform kama anavyo perform rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Mm.
Kwa kweli anaweza na anaweza tena.
Anaupiga mwingi.
Sasa kupitia kwake ameweza kunihamasisha hata mimi, lakini pia na mimi niwahamasishe wanawake wenzangu.
Mhm. Wanawake oye.
Hakuna kinachowezekana kwamba mimi si mwanamke siwezi nikafanya hiki. Kwa kweli ametuonyesha ujasiri mkubwa sana.
Yes.
Sio Mama Samia, kupitia kwa Mama Samia tumemwona juzi spika wa bunge tu Mheshimiwa Tulia Ackson
Mm.
Naam.
ameteuliwa kuwa
Rais wa
Mm.
spika wa mabunge ya
mabunge.
Ya dunia.
dunia.
Yeah.
Kwa kweli ni ujasiri aliyotupa Mama Samia, lakini pia ametangaza nchi yetu ya Tanzania. Ninaamini mara unaposimama mwanamke ukasema Mama Samia Suluhu Hassan, dunia nzima inaitikia. Yule mama amefanya kazi na anaendelea kufanya kazi na tunamuombea, na ninaomba wakina mama wote tusimame kuhakikisha tunamsapoti kwa kazi nzuri anazofanya rais wetu.
Okay.
Kwenye siasa bwana, miongoni mwa vitu ambavyo sisi wanaume tunavijua na ambavyo mara kadhaa tumesikia mkizungumza ninyi wanawake ni kwamba mpendani. Kuna nyakati fulani hivi ambazo umewahi kuzipita labda ukaona vikwazo ni wanawake wenzio.
Hii inaitwa
Mara kwanza nikae vizuri.
Hebu mkae vizuri.
make kwanza cheke.
Yaani imebidi kwanza nicheke.
Eh.
Tabia wanasema inaga tiba. Hilo lipo.
Naam.
Na ninaamini mpaka sasa hivi tukifanya research, baadhi ya watu ambao wanaona labda rais wetu astahili kuwa kwenye nafasi hiyo ni pamoja na wanawake.
Mm.
Kwa kweli wanawake bado tuna mfumo dume. Mwanamke unaweza ukasimama ukafanya kitu na kikaenda vizuri sana, na mwanamume akasimama akakifanya kile kile. Cha mwanamume kikalegea, cha mwanamke kikanyooka, lakini bado mwanamke atamsapoti mwanamume kwa sababu huyu aliyefanya ni mwanamke mwenzie.
Yeah.
Lakini bado wako wakina mama ambao wanajitambua, wanawasapoti wakina mama. Kwa hiyo pamoja kwamba mfumo dume bado upo, wanawake hatupendani, na unakuta mwanamke na anakuwa wa kwanza kumzofisha mwanamke mwenzake, kumpiga vita mwanamke mwenzake, badala ya kusimama kumunyanyua, kumuunga mkono ili twende. Hilo lipo, lakini lisitukatishe tamaa, kwa sababu na ninaamini hilo aliko Tanzania peke yake, aliko Afrika Mashariki peke yake, aliko Afrika. Tuseme ni mfumo ambao ulikuwepo tangu dunia inaumbwa.
Naam.
Lakini nizungumzie kwetu Tanzania.
Niombe wakina mama tupendane, tuinuane, tusemeane mazuri. Mwanamke sio malaika. Kuna kipindi anafika hatua anaweza akakosea, kwa sababu hakuna mwanadamu asiyekosea. Lakini anapokosea basi tumshauri kwa wema, tumuelekeze kwa wema. Lakini pia sio kwa wale ambao wako kwenye nafasi au sehemu fulani. Tatizo jingine ni sisi wanawake, unapokuwa kwenye nafasi ukamuona mwanamke mwenzako si lolote si chochote.
Ambaye hayupo kwenye nafasi.
Chochote.
Kwa hiyo hapo liko upande wa pili. Kuna yule ambaye anawagandamiza wale ambao hawajapata nafasi, na kuna yule anayepata nafasi wenzake ambao hawako kwenye nafasi wanamgandamiza na kumdharau kwamba hafai. Kwa hiyo kote hatujakaa sawa, na sisi ambao tunakuwa kwenye madaraka, wakati mwingine kuna sehemu wanaotumia nafasi vibaya. Mwanamke mwenzake anakuja anamuona si lolote si chochote, kisa ni mwanamke.
Ndio.
Na penyewe hilo tatizo lipo, lakini na mwanamke anaposimama wengine wanaona huyu mwanamke hafai, na lenyewe lipo. Kwa hiyo sehemu zote mbili inabidi wanawake tusimame na tusapotiane, tutiane moyo.
Kabisa.
Kabisa.
Sasa mimi nitamani kuona view yako labda kwa miaka mingine 10 mpaka 20 ijayo, unavyoona nafasi ya mwanamke kwenye upande huu wa siasa. Kama umeyazungumza, mikwamisho ni mingi sana kijamii, kisiasa tu, au kutoamini kuwa mwanamke anaweza kufanya jambo. Tumekuwa na rais mwanamke kwa mara ya kwanza. Miaka 10 ijayo unadhani tutakuwa kwenye mwanamke atakuwa kwenye nafasi gani kwenye upande wa siasa? Labda ukilinganisha na hii yale ambayo iko sasa au miaka 10 nyuma ya hapa.
Miaka 10 nyuma au mbele?
Mbele.
Yaani ukiview ya nyuma na tulipo mbele unapaonaje?
Mimi kwanza ni wapongeze sana wakina mama. Tulikotoka mwamko kwenye siasa, sio kwenye siasa peke yake, kwenye biashara, kwenye sijui kilimo, kila mahara tulikuwa nyuma sana.
Kila mahala.
Na wakati mwingine mwanamke alipokuwa anajitokeza kufanya, yani alikuwa anaonekana labda huyu si mwanamke kamili, labda amechanganya na damu mambo kama hayo.
Ni kweli unajua eh? Watu hawaamini eh.
Lakini hapa tulipo kuna mwamko mkubwa sana wa kina mama kuingia kwenye nafasi, na wanapenda na wanafanya vizuri. Na huko mbele tunakoelekea, mimi naona ongezeko kubwa la wanawake ni kubwa sana. Lakini kwa Tanzania kupitia kwa rais wetu ametutia moyo, ametutia ujasiri. Ninaona mbele kule tunakoendelea kuna mwanga zaidi, wanawake tutasimama. Na wanaume mjiandae, kwa sababu
Nimeipenda hiyo.
Ehe.
tunaenda kukamata maeneo muhimu.
Jiandaeni.
Naam.
Ndiyo.
Tunaenda kushikilia.
Miongoni mwa vitu ambavyo bwana tuko navyo kwenye jamii zetu hizi ni kwamba wanaamini mwanamke kadiri ambavyo anazidi kupanda juu kwenye nafasi mbalimbali za kiuongozi, walau kuna namna fulani hivi heshima inapungua kwa familia, haswa kwa mume tuseme.
Kwamba utaniambia nini bana, mimi
Na nimesikia baadhi ya wanaume viongozi tena wakubwa tu wakizungumza hivyo kwamba kadiri ambavyo mwanamke anapanda kwenye nafasi za kiuongozi, dharau inakuwa ni kubwa sana kwa wanaume. Ndio maana wakati mwingine wanaume wengi pia hawapendi kupata wanawake ama wake ambao ni viongozi, yani unakuwa na mke yeah, Hii ni kweli, ni kitu ambacho kipo kweli kwa wanawake ambao labda umewafahamu unawajua kwenye uongozi, kwenye siasa.
ni viongozi. Na pia huwa wanaombea wasije wakapandishwa pale walipo.
Mimi hili naona ni mtazamo wa mtu. Kwa sababu gani? Wako wanawake wameshika madaraka makubwa, wana nafasi kubwa, lakini bado wana heshima kwenye familia zao na wanatambua kwamba unaporudi nyumbani wewe ni mwanamke, lazima utimize wajibu wako wa kuwa mwanamke ndani ya familia.
Ufanye majukumu yako.
Sasa kama kuna yule ambaye anapata madaraka, anaanza kumdharau mwanamume, anaanza kuona si lolote si chochote, ile ni huruka ya mtu, sio kwamba ni mwanamke, hapana. Kwa sababu pia wako wanaume ambao wamepata madaraka makubwa wakanyanyasa familia kutokana na madaraka yao.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni tabia ya mtu, sio issue ya jinsia.
Na sio issue ya jinsia,
Sio. Na kuna msemo unasema ukitaka kumpima mtu utu wake, mpime kwenye pesa au kwenye madaraka. Kwa hiyo hiyo haijamgusa mwanamke au mwanamume, ni wote, ni huruka
ya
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 kibinadamu.
mtu.
kibinadamu, ni huruka ya mtu alivyo yeye mwenyewe.
Na baadhi pia wanaume Kevin waga wakoto wanajihami wao wenyewe. Hata mke wake wala hajamchukulia vibaya, ila anaona huyu mwanamke muona hivyo nitazama huyu. Huyu kwa sababu tu amekuwa waziri huyu.
Sio cheo chake.
Kumbe unakuta maskini ya Mungu wala na yule wala
Ndiyo.
Kwa sababu alinitisha.
hajafikiria.
Anajishtukia yani, labda mwanamke
Ajishtukia tu.
Kwa sababu alinitisha pia, unajua Kimi, mimi nina mpenzi ambaye ni mwanasiasa na yuko ndani ya Chama cha Mapinduzi.
ana
Sasa mawazo yakinijia kutaka kumuoa,
Huyu bi harusi.
Bibi harusi
Nasema siku hizi ndio yale yale.
Aha, ndio maana kumbe harusi yake na
Hapana mtangazaji, hujampenda. Bado unamdanganya. Kwa sababu mahusiano hayawezi yakakufanya ukamkataa mke kwa sababu ni mwanasiasa. Tena umepata chaguo zuri na mahara sahihi, ili mradi roho yako irizike kwamba
kweli.
Imeridhika
ninampenda huyu.
Kwanza brother, ukachukua mfanyabiashara akawa pia na hayo ambayo unayoogopa kuliko huyu
Yeah.
kabisa.
ambaye ni mwanasiasa brother. Kwa hiyo hizi ameongea vizuri sana, ni mambo za kibinadamu. Yaani kama makosa basi ni zile human errors, ni makosa ambayo angefanya binadamu yoyote ule, sio tu kwa jinsia ambayo yuko nayo.
Yeah. Mabinti wa siku hizi madam, unaona vipi ambao walao ndio 20 20 30 wanajipiga kwenye siasa? Mienendo yao unafurahishwa nayo kiasi gani au unachukizwa nayo?
Mimi kwanza nipongeze sana, kuna mabinti ambao unaona yani wamejipanga kuhakikisha kupata uongozi. Mienendo yao, taratibu zao, yani zinakushibisha kwamba huyu kesho kutwa akiwa kiongozi nchi itaenda. Ingawa sio wote, wako wengine wanafanya mambo ya kipuuzi.
Yeah.
Lakini ninaamini kabisa wako wa mabinti, wako wakina mama wamejipanga vizuri, wamenyooka na wana heshima zao.
Wamenyoka.
Yani unatamani kwamba du, huyu wangeliingia hapa nchi ingelienda.
Ingefika mbali.
Nitoe mfano mfupi. Wilaya ya Ilala tunaye mganga wetu mkuu wa wilaya.
Okay.
Yule dada ni mgeni, ni ana muda mrefu amekuja Ilala. Lakini amefika Ilala pale hospitali au idara ya afya kulikuwepo na ambulance 7 zote zimeharibika. Ziko kwenye mawe, wanasema haziwezi kufanya kazi tena. Lakini ukiangalia ameingia, akafanya tathmini, ameweza kutengeneza zile ambulance 7 zote ziko kazini zinafanya kazi na kwa hela kidogo sana. Lakini hii yote ni nini? Ni kujiamini mwanamke, na amepewa hiyo nafasi, ameaminiwa, lakini ametambua kazi yake na anaendelea kufanya vizuri. Namtaja huyo kwa sababu ndo mfano uko hai kwa wilaya yetu ya Ilala ambayo mimi ndo nakotoka na naweza kupazungumzia.
No.
Okay.
Ametutia moyo, lakini pia ameonyesha kwamba wakina mama tunaweza. Huyo mmoja, lakini wako wengi wanaofanya kazi vizuri, na kupitia hao wale ambao wanatamani kuingia ziwe kwenye ajira za serikali, vyombo vya uteuzi mbalimbali, kwenye chama. Kwa kweli unaona kwamba wanawake wako vizuri, na nihamasishe wanawake mabinti ambao wako wamejipanga, wanapenda kuingia kwenye siasa, lakini kwenye sio siasa peke yake, ambao wako vyuoni wanaendelea kusoma, baadaye watapata kazi, walioko maofisini, walioko kwenye biashara. Unaona kuna wakina mama wengi wanafanya biashara na kubwa, na unaona inasimama inaenda kuliko biashara ya wanaume.
Yeah.
Zamani ilikuwepo na mfumo dume kwamba mwanaume anapokuwa na anafanya biashara, bahati mbaya akafariki, miradi yote inakufa.
Ndio inaenda.
Inaweza kufa kutegemea wewe ulikuwa ukimshirikishaje wakati ukiwa hai. Kwa sababu wako wanaume wengine anafanya biashara lakini hawezi kumwelekeza mke wake kwamba jamani, biashara yangu tunapita hapa tunapita hapa.
Yeah. Mke hajui chochote.
Kwa hiyo siku ukifa ghafla unategemea
Aya kwa mpya pale.
Hajui.
mwenzako ataanzia wapi?
Yeah.
Biashara inakufa.
Lakini ukiwa unamshirikisha, hata ukitoka atasimama, biashara itaenda. Mimi niliwahi kuona mwanamume mmoja alikuwa na tatizo, alikuwa mfanya biashara akapata tatizo, akaenda jela akafungwa zaidi ya miaka 5. Lakini aliporudi alikuta biashara yake imekuwa maradufu, na yule mwanamke amefanya mambo makubwa kuliko miaka yeye aliyoisha akiendesha ile biashara.
Na akamkabidhi ile biashara mume wako, mume wangu hebu endelea tuendeleze haya.
Endelea, na akakuta imekuwa. Kwa hiyo wapo wa aina hiyo.
We dada wewe.
Anaupiga mwingi.
Kawapiga mwingi sana.
Anapiga mwingi Yesu.
Kwa kweli.
Nimependa hiyo story. By the way, nitaka kidogo tuzungumzie hapo kwa Ilala. Miradi ya maendeleo Ilala hali ikoje? Tumeona recently baadhi ya, of course sio baadhi, tuseme CCM imekuwa imara sana kuangalia hawa ambao wanapewa jukumu kwenye baadhi ya maeneo kuona wanafanya, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kisipofanya inaonekana ni wao hawajafanya kama chama. Miradi ya maendeleo na baadhi ya vitu vingine vingine, hali ikoje Ilala?
Kwa kweli ndugu mtangazaji, ni shukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo imekabidhiwa madaraka na viongozi wa serikali walioko ndani ya Ilala. Lakini pia nimshukuru sana rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mpaka sasa kwa muda wa mwaka mmoja, mwaka wa fedha ulioisha ilikuwa 2022 2023, tulipokea bilioni 240 kwa ajili ya miradi ya maendeleo ndani ya wilaya ya Ilala. Na imeenda kufanya kazi kubwa sana. Kwa mfano tukianza upande wa sekta ya afya, ukienda pale Hamana ukalinganisha Hamana ya sasa na Hamana ile ya zamani, ukifika Hamana huwezi kuamini kama ile ni hospitali ya wilaya kwa kazi kubwa iliyofanyika pale.
Nyuma ya.
Lakini sio hapo tu, kuna vituo vingi vya afya vimejengwa na vinaendelea kujengwa.
Kuna shule nyingi zimejengwa. Nitoe mfano mmoja. Kwa mfano, kuna kata moja inaitwa Mnyamani. Pale tangu Tanzania iwepo hawakuwahi kupata shule. Ile kata hawakuwahi kupata shule. Lakini mwezi wa 8 wa 9 wameweza kujenga shule mpya na ya kisasa. Shule mpya, sio kukarabatiwa au ilikuwa wanatanua mkondo, shule mpya.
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 Kabisa, naam.
Lakini sio hilo tu, kwa mfano pale Liwiti kuna shule ya msingi ya ghorofa 4 inaendelea kujengwa na iko kwenye hatua za mwisho. Lakini sio hiyo tu, kuna shule ya msingi Diamond inaendelea kujengwa ya kisasa. Upande wa elimu kwa kweli mama amefungua pochi, amefanya kazi ya kutosha, na ile miradi inasimamiwa vizuri na viongozi wetu au na watumishi wa serikali kupitia mkuu wa wilaya ya Ilala, kupitia mkurugenzi wa Ilala. Fedha zimezidi kumiminika na kazi inaenda kwa kasi ya ajabu.
Okay.
Na kwa sasa wilaya ya Ilala imetenga kanda 7 kwa ajili ya kukusanya mapato na kusogeza huduma kwa wananchi, ambayo sasa zinaenda kujengwa kwa kasi ya ajabu. Lakini sasa hivi Ilala iko kwenye mpango kujenga soko jipya la Ilala. Kama mnavyoona wafanyabiashara walikuwa wanapanga chini, lakini Chama cha Mapinduzi tukaelekeza tukasema sasa inatosha. Soko la Ilala mimi bado ninasoma na kuja Dar es Salaam, unafika Ilala soko ni lile lile, halijawahi
Ni hilo hilo.
Leo.
kubadilika. Lakini kwa uongozi wa mama tunaenda kubadilisha ile soko la Ilala, Mchikichini, kuna Gongo la Mboto kule, yanaenda kujengwa masoko ya kisasa.
Picha ya pale.
Na haya yote masoko yanapojengwa, tunamsogezea mwananchi huduma karibu. Sio hilo peke yake. Ndugu mtangazaji, ninaposema bilioni 240 nafikiri mtanielewa kwamba rais wetu anayo kazi, ameona umuhimu wa shughuli za wananchi, lakini amesogeza fedha za wananchi.
Yeah.
Sasa nazungumzia milioni 240 kwa wilaya ya Ilala peke yake. Bado Dar es Salaam inazo wilaya 5, kote amepeleka fedha hizo, na Tanzania nzima amepeleka fedha. Lakini nirudi kwetu Ilala. Tatizo ambalo lipo sasa hivi na lenyewe linaenda kuisha ilikuwa ni swala la miundombinu. Ukienda upande wa jimbo la Ukonga, upande wa jimbo la Segerea, kwa kweli swala la miundombinu lilikuwa liridhishi, lakini nimshukuru mheshimiwa mbunge wa jimbo la Segerea, mwanamke mwenzangu Bona Kamori, amesimama akatetea. Mbunge wa jimbo la Segerea ambaye sasa ni waziri wa ardhi, Mheshimiwa Jerry Silaa, mbunge wa jimbo la Ilala mheshimiwa ambaye pia ni naibu spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Azzan Zungu.
Yeah.
Kwa kweli wamesimama, wamepiga kelele bungeni, wametetea wananchi. Sasa hivi tumeletewa mradi wa DMDP Phase 2 ambalo wanaenda kumaliza tatizo la miundombinu kwa jimbo la Segerea, kwa jimbo la Ukonga. Tunajua kwamba barabara zote haziwezi zikatengenezwa kwa wakati mmoja, lakini at least lile tatizo litapunguzwa.
Kabisa.
Na sasa hivi kuna barabara ya Pugu Majoe ambayo sasa hivi imewekwa kwa kiwango cha lami na inaendelea kutengenezwa, na zile barabara zilikuwa zimeisha kuwa korofi miaka mingi, wananchi wanalia.
Ni kweli bana. Nimepita pale, mimi nilikuwa naishi kule bana, kweli unachokizungumza. Nimepita. Ile barabara ilikuwa korofi sana
Ndio
Sasa hivi mkeka.
brother. Sasa hivi ingawa bado hajaisha, lakini ndio wapo kwenye pesa kumalizia mpaka kwenda kule chini kabisa.
angalau.
Pale bana ameupiga mwingi.
Kwa kweli tunamshukuru mama, lakini na wabunge wote wa majimbo watatu, waheshimiwa madiwani, wenye viti wa serikali za mtaa. Kwa kweli kila mtu anajituma baada ya kuona rais yuko serious kuwaletea wananchi maendeleo. Kwa hiyo na wasaidizi wake wote huku chini lazima tuamke, tuhakikishe tunasimamia, lakini na sisi kama chama tunaisimamia serikali inatekeleza ilani yetu ambayo tuliwakabidhi kuwaletea
Wameamka.
Okay.
wananchi maendeleo.
Kwa hiyo 2025 mwezi Oktoba inawezekana asubuhi mapema.
Ndugu mtangazaji, niseme kama kweli Watanzania tunaona kwa macho, mimi sidhani kama kuna haja ya kupapasa macho kusema kwamba 2025
Naam.
Itakuwaje?
hatutashinda, kwa sababu kila kitu kimetengenezwa: afya, elimu, miundombinu, sijui huduma za jamii, kila kitu. Kwa mfano sasa hivi kupitia idara ya vijana, wanawake na watu wenye mahitaji maalum, ile asilimia yao 10 inaletwa, vijana wamepata mikopo, wamesogezewa huduma.
Naam.
Kuna sababu gani ya kusema Chama cha Mapinduzi tunaweza kushindwa au Mama Samia Suluhu Hassan anaweza kushindwa?
Naam.
Lakini kwa vile ni uchaguzi na Tanzania tayari tunao mfumo wa vyama vingi na ni wapinzani, na
Yes.
Naam.
mpinzani maana ya kuitwa mpinzani ni kupinga kila kitu anachokiona mbele yake. Hiyo ndiyo kazi yake. Lakini naamini na wao wana macho wanaona
Naam.
Okay.
Chama cha Mapinduzi kitaamka kidedea, lakini rais wetu Samia Suluhu Hassan tuna sababu ya kumsapoti kwa kumpa kura nyingi ili aweze kurudi madarakani.
Naam.
Okay.
Sawa, sasa kabla sijakupa nafasi ya kuaga, huaga tuna challenge sisi hapa kwenye The Bantu, na wageni wakija huwa tunashiriki nao challenge hii. Mko tayari?
Umemfurahia lakini mgeni
Nimefurahia wanawake oye. Yes, ameongea mambo mengi sana ambayo
ametuambia tujiandae bwana, wanaume huko mbeleni.
Yeah.
yani nyinyi tulieni, sisi tutakuwa tuko vizuri.
Toa pole.
Sasa hapa kuna kikaratasi katibu tasoma swali lililoko huko.
Ya katibu hii. Afungue au asifungue kwanza?
Asifungue kwanza.
Asifungue. Bana.
Haya. Tunaanza na Kevin. Kevin, fungua karatasi lako.
Nifungue?
Soma na ujibu kilichoandikwa.
Mbona ushafungua tayari unamuuliza?
Maana anaweza akasoma asijibu.
Huyu.
Bwana, mimi nimeulizwa ni jambo gani ambalo Rais Samia analifanya linakupa tabasamu ukiwa kijana Mtanzania.
Hilo swali lilipaswa kuwa la wote.
Sasa mimi simeulizwa kama kijana.
Yeah, kwa sisi wengine ni wazee. Sawa, eh?
Nafikiri kikubwa ambacho mimi kinanifurahisha ni mpango wake ule wa R4 kuhusiana na maridhiano, upatanishi, kujenga upya. Ni miongoni mwa vitu ambavyo nafikiri mara zote nikimuona akilitekeleza hilo basi huwa nafurahi zaidi. Na zaidi nafikiri ni usikivu wake kwenye baadhi ya changamoto ambazo wenzake kwenye siasa wamekuwa wakizizungumza. Unajua mwanzoni wakati tunaingia, wakati anashika madaraka, miongoni mwa vitu vilikuwa vinazungumzwa sana ni kuhusiana na tume huru ya uchaguzi, sijui nini, kuna upendeleo kwa Chama cha Mapinduzi na mengine. Rais yote ameyasikia na ayafanyia kazi. Na bahati nzuri ni kwamba tunayaona pia kwa vitendo. Ndio maana hata mwishoni mwa wiki iliyopita miongoni mwa vitu ambavyo tulivishuhudia ni kusoma pia kwa muswada wa marekebisho ya sheria kuhusiana na Tume ya Taifa ya Uchaguzi na kuhusiana na uchaguzi pia wa mbunge, rais pamoja na madiwani. Kwa hiyo naridhika sana na dhamira yake nzuri ya kuturejesha pamoja kama taifa na kuondoa sintofahamu ambazo zilikuwa zinatugawanya kama taifa.
Yes.
Unakoshwa.
Nakoshwa.
Umeupiga mwingi. Hilo swali limefika penyewe. Hapa angeweza kuelezea mpaka saa 12.
Ya kabisa.
Sasa ni zamu yangu, halafu tutaenda kwa katibu, halafu Rahul leo utakuwa wa mwisho, tutatufungia.
Eti ni zamu yangu. Sawa.
Okay. Kimi, leo hii unaambiwa uchague nafasi kisiasa, ungependa cheo gani na kwa nini?
Udiwani ungekufaa sana ndugu yangu.
Au afisa mtendaji wa kata inakufaa
Hebu chagulieni cheo.
Yaani utende na wananchi chini kabisa kule.
sana.
Hebu chagulieni cheo ndugu zangu.
Bwana.
Hiyo ni challenge yako.
Challenge yako. Ila mimi ningekuvotea udiwani lakini wewe
Na usimwangushe madam.
Udiwani.
Madam amesema anafurahishwa siku hizi na mabinti, mitazamo yao, fikra zao na vile ambavyo
Cheo cha kisiasa. Mimi ningependa kuwa mkuu wa wilaya fulani hivi.
why?
Because
Na bahati mbaya kuhusu hizi nafasi za uteuzi hizi, mara nyingi waga watu hawa dream kwa sababu ni za ufit
Madam anakuangalia ujue. Na
za kushtukiza.
kuwepo pale.
utajie na ututajie na wilaya, kwa sababu unajua unazijua wilaya zote zilizopo Tanzania. Ipi unatamani kwamba ungekuwa hapo?
Yoyote. Mimi nafiti pale.
Ilala hivi,
Mimi nimesema yoyote.
Kinondoni,
Brother, huyu ampeleke Mvomero huyu.
Popote.
Morogoro kule ukalime miwa.
Alafu muone kazi yangu.
au Kibiti.
Mimi sitaki kuongea mengi.
Huyu tunampeleka Kibiti huyu.
Sitaki kuongea mengi.
Kaka, atagomea teuzi huyu.
Nipewe hiyo posti alafu nitaonyesha. Unajua mimi nimesomea.
Haujajibu lakini swali B.
Okay. Okay. Nafasi ya kisiasa ungependa cheo gani na kwa nini?
Ushasema mkuu wa wilaya, why? Au kwa vile tatizo la ajira ni kubwa.
Anajua.
Anakabiliwa na changamoto ya ajira.
Au tu unampenda Mheshimiwa Jokate?
Mheshimiwa Jokate sio mkuu wa wilaya tena.
Alivyokuaga kipindi kile Tanga.
Au zile V8 tu zinakukosha.
Hapana. Kwa kweli sijui kwa nini, lakini napenda hiyo posti.
Au unapenda ukuu wa wilaya ili uwe mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya.
Ila usalama wa wilaya, yes.
Sawa.
Madam, karibu usome swali lako.
Ujumbe wowote kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambao ungekutana naye sasa ungemwambia?
Mara pap simu ya rais hiyo hapo, njoo Ikulu. Kipi ungemwambia?
Yaani sijui mlijuaje mkaniambia Hili swali nzuri mno na nimelipenda.
Na kamera yako ni ile pale mama.
Naam.
Yaani itokee sasa hivi nikutane na rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwanza nitamwambia mama, hongera sana kwa kazi unayoifanya ya kuwaletea wananchi maendeleo, naendelea hivyo hivyo. Wakina mama tumesimama, tuko pamoja na wewe. Lakini amenifundisha mimi ujasiri. Nimezungumza pale awali kwamba kwanza mimi najivunia kuwa mwanamke kwa nafasi yangu nilionayo, lakini Mama Samia Suluhu Hassan ameniamini akaniteua mimi kuwa katibu wa CCM wa wilaya Ilala, ambapo ndo kuna makao makuu yake, Ikulu iko pale.
Naam. Naam.
Ningelimwambia mama, big up, endelea hivyo hivyo mpaka 2025, kura zote ni za kwako.
I said. Unajua bana
Haya, likaja sasa swala jingine.
Kevin.
Akakwambia omba chochote.
Before that, mimi nataka nigusie hiyo kwamba wanasema kuna vingi vya kuomba Mungu kabla kuomba utajiri.
Aha.
Nimefurahi kuona kwamba hajaomba chochote. Yaani yeye amemshukuru lakini pia
Ameshukuru na
Kwa hichi nilicho nacho tu
amempongeza.
amempongeza.
asante.
Yaani nimefurahi kuona mtu mwingine angesema hapa ni sehemu ya mimi kujizungumzia mimi. Haya.
Mama naomba mtaji wa biashara, mama naomba hiki.
Ila wewe hujasema hivyo, nimefurahi kuona una hiyo.
Likaja swali B, mama pale anakuambia omba
Omba
Omba.
chochote.
Kwamba niombe chochote.
nikufanyie nini?
Mimi ningelimwambia naomba niendelee kuhudumia nafasi yangu kama katibu wa CCM wa wilaya, kwa sababu nafasi ninayoipenda,
Wewe.
Bana.
nafasi ninayoijua, ambayo inanipa heshima ndani ya mji wa Dar es Salaam.
Naam. Naam.
Mpaka leo nimefika kwenye chombo chenu nimezungumza, ni kwa vile mimi ni katibu wa CCM wa wilaya.
Kabisa, heshima.
Sasa nipate nini zaidi ya hili ambalo ameniheshimisha Mama Samia Suluhu Hassan?
Kabisa.
Uzuri mama yetu bwana anaonyesha kwamba yeye anatamana vingi. Kwenye nafasi ndogo tu ambayo amepewa kumsaidia mama kazi.
Mimi ndugu yangu nikutane tab rais huyu hapa.
Basi ungeomba mtaji wewe.
Mtaji.
Hata mtaji utaki, kwa nini ujitese
Sasa
Ningepata kwanza angenipa kama milioni 1 kama 700,000 hivi mamangu Samia Suluhu Hassan.
kufanya biashara? Milioni tu.
Siende mbali tamaa, mimi hiyo tu 1.7.
Samia Samia Kimi.
200,000 tuma kwa mamangu, 500,000 vyombo.
Unaniotea mbali, unaona?
Miremwendo ndio mipango sasa kidunia.
Kimi rais akikwambia muombe chochote.
na hilo ndilo linalowapoteza vijana wengi. Ngoja niwaambie.
Unaona? Na ashapotea.
Na tunamwambia kila siku.
Badala wewe unapenda fedha za hapo hapo, hata leo hii kukutana naye akakwambia hata nipe milioni 10 akakupa. Kwanza mwenyewe utakuwa na kiwewe, au utazipangilia kusema nifanye nini, matokeo yake utakimbia, utaweka kiatu cha kisasa, utaweka suruali, siku hiyo ndio utampigia
Ni ulevi. Yeah.
Acha
baby Joe, leo naenda
Baby, yeah.
pesa ya Samia bibi wangu
kuchonga.
Yes.
Sasa hizo haziwezi zikatusaidia.
njoo.
Kabisa.
Yeah.
Ili ufanye uende vizuri, andaa mpango wako kwamba niko hapa nikikutana na rais, nikimwambia mpango wangu huu nitatoka hivi, lakini pia nitawabeba vijana wengine ambao wako nyuma yangu. Kwa sababu wewe unaposimama unatakiwa uwe na watu pia uliowabeba. Kama mimi nilivyo katibu wa vijana katibu wa CCM wa wilaya, nimebeba wakina mama, wakina baba, vijana. Sasa ili mimi niende niwaonyeshe njia wao na sasa waendeje. Ndio hilo ambalo tunatakiwa kuliomba
Kweli bana.
Siombe, hela
ili
Basi bana, ile
zinaisha.
nchi yetu izidi kusogea.
milioni 1 600,000 basi ile.
Hela zinaisha.
Hela stahili.
Kimi umekutana na mama leo, pap.
Haya, somo sana. Naambia mama niteue.
Omba chochote mwanangu.
Mama naomba niteue nikuonyeshe kazi.
Uwe nafasi gani? Kwenye ukuu wa wilaya sasa huko.
Hautojutia kwenye ukuu wa wilaya.
Haya mwanangu, wilaya gani? Wilaya gani? Wilaya ipi?
Raul bwana, tufungulie challenge yako. Kijana wetu tuna kikao baadaye.
Unaambiwa Bwana Rahul, unaambiwa uchague nafasi ya kiutendaji. Ungependa nafasi ipi na kwa nini?
Vile vile ulivyokuwa unamcheka
Sasa ni swala langu kama mimi.
Na nilisema mimi kwamba nilikuwa natamani swali kama hili.
mwenzio limekuja kwako.
Mheshimiwa Rais, kwanza nimefurahi kwa shikamoo mama. Kukutana na wewe.
Hujaambiwa umekutana na wewe.
Siambiwi nimekutana naye.
Hujaambiwa umekutana naye.
Hujakutana.
Hapo sijakutana naye, hapo tuna maombi natuma.
Umeambiwa umepewa nafasi, kama ni barua imekuja, umeteuliwa cheo gani?
Sema nikutana naye ingekuwa safi. Haya basi mama kuja kukutana.
Endelea lakini.
Au barua yangu pia inaweza na shikamoo.
Endelea.
Mamlaka ya uteuzi tu imekuja hapo bwana.
Shikamoo mama.
Imekuja.
Kwanza nitamwambia mama yuko wapi mama hapa?
Na sio kwenye siasa, umeambiwa kwenye utendaji serikalini.
Sehemu yote tu. Sehemu yote.
Serikalini.
Serikalini. Nijua kama sehemu yote ningesema bwana hapa
Mkurugenzi wa TRA.
pesa pesa kule. Serikalini hivi BOT pia si ndio huko? BOT pale, BOT pale pananifaa.
Sasa chagua kitu kulingana na taaluma yako.
Huyu.
Anataka kuwa gavana wakati amesoma Mascom.
Tuna mashaka naye. Kwanza kaanza ataomba 1,700,000 kwa mama, afu sasa hivi anakuja kwa masuala ya BOT.
BOT pale.
Una
Kwema kweli wewe?
BOT.
dhamira nzuri kweli na nchi.
Okay. Nimefuta. Mama nipeleke BASATA. Mamangu, wasanii wanafungiwa fungiwa sana, tunaona wasanii hawaelewi manyimbo yao shuleni, watu wanaimba si sukari, shuleni mtu anaimba sukari.
Sasa BASATA uwe nani?
Mara chapati.
Pale Nafasi kubwa ya juu ya BASATA. Sijui ni ipi pale. Sijui ni mkurugenzi yeye.
Mkurugenzi na BASATA au mwenyekiti wa bodi.
Mtewe BASATA mama yangu. Hawa, sababu unajua raha BASATA, unapiga simu Diamond, Diamond fika saa 5. Diamond kafika. Harmonize saa 2 kesho ripoti. Harmonize. Kwa BASATA wale wale.
Sema alafu hivi vitu ujue vinakuja kweli.
Okay.
Juzi juzi nimeona rais wa Kenya alikuwa anapigia tu watu simu randomly.
Ah.
Kwa hiyo imagine, unajua ni vitu vya kujiandaa, si ndio madam? Inaweza ikatokea tu wakati fulani hivi umekutana na rais pap, au kaja hapa ST Bongo pap, huyo hapa. Mwanangu vipi? Una cha kusema? Oh, nataka mkurugenzi wa BASATA. Oh, nataka mkurugenzi BOT. Oh, nataka sijui nini.
Mara 1,700,000.
Mama anaona hazimo.
Hamna kitu. Bana, BASATA hiyo ndio ya mwisho. BASATA tu.
Sawa, umekuwa ni wakati mzuri.
Yami fika ofisini kesho saa 2 kamili asubuhi. Njoo mwenyewe, mwache Nandi meneja wako.
Neno lolote la mwisho?
Hujajibu lakini kwa nini BASATA?
BASATA ndio hiyo kwa wasanii unaona.
Ah, kwa una enjoy tu kumpigia Diamond.
Kwa hiyo utakuwa tu na interaction na wasanii.
Mimi wasanii simu zangu. Zitakuwa nyingi sana.
Sio yani unataka kurekebisha labda baadhi ya vitu.
Hebu imagine kuna harusi baki pale mara mdogo wangu. Naenda pale na kina Whozu.
Na huyu yuko kwa manufaa binafsi.
Whozu pale.
Huyu astahili huyu.
Una fani hiyo kwa sababu BASATA ni pamoja na fani. Sasa unaomba hiyo fani unayo?
Mama, mimi nimekaa Kaole miaka almost 7.
Mlimkumbusha taaluma.
Of course. Acha Kaole Bagamoyo, nazungumzia Kaole Sanaa Group ile ya filamu. Nimeigiza mimi filamu inaitwa Kudra, I search hiyo series hiyo. Nimeigiza kama mlinzi wa geti pale. Namfungulia Kalunde. Kwa hapa sanaa ipo.
Ila nilichogundua ni kwamba huyu atakaa kwa maslahi yake binafsi, sio kwa
Kwa kweli.
Na wananchi pia.
ajili ya wananchi.
Wewe imagine wana Morogoro waje kumuona Billnass na wapelekea.
Uadilifu na maadili.
Wao ni manufaa yao pia.
Haya, unaona sasa.
Uadilifu na maadili vitamwangusha.
Sawa madam, tumalizie labda neno lolote la kuambia Wabantu ambao wanatutizama sasa hivi, especially wanawake kwenye swala zima la siasa.
Asante sana. Mimi nipende kuwatangazia wakina mama, mabinti, vijana. Sasa vijana, tunapozungumzia vijana ni vijana wote kwa ujumla.
Yeah.
Naam.
Wajitokeze. Kwanza, kitu cha kwanza ni kuthubutu kujitokeza. Wapo wengi wanashindwa kuthubutu kujitokeza. Kuna nafasi mbalimbali zinakuja. Kwa mfano, mwaka kesho tuna uchaguzi wa serikali za mitaa.
Naam.
Wapo wakina mama ni wenye viti wa serikali za mitaa, ni wajumbe, lakini bado ni idadi yao ni ndogo. Sasa niombe wakina mama tusipende kukimbilia ubunge, tusubiria mwaka 2025, tuanze sasa, kwa sababu serikali yetu inaanzia 2024. Wajitokeze kugombea wenyekiti, wenye viti wa serikali za mtaa, ujumbe wa serikali za mtaa. Lakini 2025 uko uchaguzi kuanzia udiwani, viti maalum, ni waombe wakina mama wajitokeze. Wapo wakina mama, kwa mfano Ilala tunao wakina mama ambao ni madiwani. Kuna diwani wa Riwiti, kuna diwani wa Kisukuru, Bonyokwa, Kinyerezi. Wale madiwani ni wanawake na wanafanya kazi, ni madiwani wanawake wa kata, sio wa viti maalum.
Naam. Ah, okay.
Wamejitokeza, wamechaguliwa, lakini ukienda kwenye kata zao kazi wanazozifanya zinakuwa nzuri kuliko hata kata nyingine ambazo zina wanaume.
Ni kubwa.
Kuna viti maalum hiyo hiyo 2025. Wakina dada, wakina mama wajitokeze kugombea hizo nafasi. Usipothubutu nani atakuona?
Kabisa.
Lakini hiyo hiyo 25 kuna ubunge wa majimbo. Tunaye mdogo wangu Bona Kamori ni mbunge wa jimbo la Segerea.
Bona.
Amerudia vipindi vipindi, amesimama, majimbo yanaonekana. Wathubutu hata kwenye majimbo ya wanaume wanaweza, kwa sababu hakuna mtu aliye wa jimbo.
Okay.
Wako wabunge viti maalum wamefanya vizuri sana na wanaendelea kupambana na kupitia hapo wakina mama wamesimama.
Naam.
Kwa hiyo wakina mama wajitokeze, lakini pia ambao hawakujitokeza. Kwa mfano mwaka jana sisi ndani ya chama tulikuwa na uchaguzi ndani ya chama, wako wakina mama wamepata nafasi nyingi mbalimbali na ni nzuri. Kwa hiyo ni waombe wakina dada, wakina mama wasiogope, wajitokeze kugombea.
Naam.
Lakini wale ambao hawatajitokeza au ambao wakajitokeza lakini wakakosa, wasinune. Nafasi ni chache, sisi wakina mama tuko wengi. Kwa mfano kupitia sensa ya mwaka jana wilaya ya Ilala wakina mama tuko wengi kuliko wanaume. Kwa hiyo wengi hatutapata nafasi, lakini wapo watakaopata nafasi. Sasa wengi tuliobaki tuwasapoti wenzetu wakina mama watakapokuwa wamepata nafasi, ili wafanye vizuri zaidi.
Naam. Naam.
Kabisa, asante sana. Mi nafikiri hatuna la ziada eh?
Tunakushukuru sana Mbantu kwa kuwa nasi kuanzia pale 10 kamili mpaka sasa hivi, na tunatumai umepata burudani, umeweza kuelimika pia mengi, na ujumbe huo tumeupata na umefika, umewafikia Wabantu.
Katibu amezungumza vizuri sana vitu vingi sana kwanza ambavyo nafikiri ni hamasa ukiamua kuvichukua, lakini pia ni motisha ukiamua kuvichukua, lakini pia elimu ukivibeba.
Yes.
The Bantu, The Bantu.